Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala Masanja pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Naona penzi lao bwana linazidi kunoga kweli kweli toka Harmonize pamoja na Kajala Masanja watangaze kwamba bwana wanatarajia mapacha au wanatarajia watoto mapacha. Manake Kajala Masanja sasa hivi ana ujauzito. Kiukweli penzi lao linazidi kupendeza na kunoga kwelikweli. Unaona bwana, kila siku Kajala Masanja anazidi kuandika jumbe mbalimbali kupitia akaunti yake ya Instagram na kuonesha kabisa kwa watu kwamba bwana yeye kwa Harmonize ni amefika. Ongeeni muongeavyo, semeni msemavyo, fanyeni mfanyavyo, lakini ndo hivyo, Kajala Masanja kwa Harmonize amefika. P Funk Majani anasema Kajala kuna vitu vingine ambavyo nilikuwa namshauri asifanye, vitakuja kuwa na negative impact kwake, lakini akawa anavifanya tu. Lakini baadaye alikuwa anakuja na kuniambia kwamba P Funk bwana, uliniambia kwamba nisifanye hiki na hiki, lakini nikakubishia nikakifanya, na ni kweli bwana kimeniletea madhara. So manake hata sasa hivi P Funk naye amesema nimeamua kukaa mbali nimuone, kwa sababu nilimwambia kwamba kuna vitu kama hivyo hutakiwi kuvifanya vya kurudiana na Harmonize, lakini Kajala Masanja hakutaka kusikia hilo, akawa amemrudia Harmonize. Kwa hiyo sasa hivi P Funk yuko anasubiria hizo negative impact ambazo alisema Kajala Masanja atazipata. Zikishampata P Funk anatumaini tu Kajala atamrudia tena P Funk na kumwambia da, aise, uliniambia bwana, uliniambia kabisa Majani, uliniambia Baba Paula. Sasa Kajala Masanja bwana kupitia akaunti yake ya Instagram amezidi kuandika jumbe mbalimbali ambazo zinaonyesha kiukweli moyo wake kwa Harmonize umefika na Harmonize kauteka moyo wake, ambapo ameweza kuposti hapa. Hili ni kama vile bango fulani hivi ambalo lilikuwa linasema hivi: aruke apae akitua ni naye, aruke apae akitua ni naye. Manake aruke apae, lakini akitua tu basi Harmonize lazima Kajala Masanja atakuwa naye. Kwa hiyo Kajala anazidi kuthibitishia umma kwamba bwana yeye kwa Harmonize kanasa, Harmonize aruke apae, afurukute, agaregale, ayumbeyumbe, anyoke, lakini akitua tu basi Kajala Masanja anasema anaye, hamuachi. Na sasa hivi Kajala anasema hivi, Kajala Masanja, unajua una maana gani kwenye maisha yangu? Sina haja ya kuongea sana mengi kwako Harmonize, mimi nakupenda sana. Mungu akuweke kwa ajili yangu pamoja na mapacha. Akuweka emoji za kumshukuru Mwenyezi Mungu na makopa. Kwa hapo unaweza kuona Kajala Masanja anasema Mungu amweke Harmonize kwa ajili yake pamoja na mapacha. Mapacha gani? Ndio hivyo hao mapacha wanaokuja duniani soon. Hongera sana kwenu Harmonize, lakini vile vile hongera sana kwako Kajala Masanja kwa kuweza kumzalia Harmonize. Kwa saa kwamba mzalie baby katoto hata kamoja shemeji yetu, kwa saa kwamba eti kashazeeka kashaingia menopause, huyu hawezi kuzaa. Lakini jamani, kuzaa hapa Tanzania kama mtu akiwahi sana inaanzia miaka 40, 45 hivi ndo watu aga wanaingia menopause, lakini Kajala Masanja na miaka ndo kwanza 37, kwa bado ana uwezo wa kuzaa tena mkubwa. Kwa sababu kwamba nakupenda sana mama yetu Kajala Masanja, kwa sababu kwamba mama yako ndo aliyemtoa huo uzazi, kwa sababu yaba mwingine anasema eti hana uzazi. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja mapacha tena, du, nayapenda haya mambo mimi. Kwa sababu kwamba Kajala sema umependa tu hela, hamna lolote wewe, chezea hela nini? Mtu uliwekwa ndani pamoja na mtoto wako, leo hii eti nakupenda. Wanaume tafuteni hela jamani, kila kitu kinawezekana. Kwa sababu kwamba jamani, mapacha gani tena? Hebu msitutoe roho jamani. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja umependeza. Kwa sababu kwamba Kajala, hii hesabu ya mapacha haimuhusu Paula kumbe. Yakaja akasema kwamba Kajala Masanja una mimba nini wifi yetu jamani?
Anasema kama ni kweli hongera sana kwenu, binafsi mimi nawapenda mno. Huyu akaja akasema Kajala, yani mimi naomba mpate mapacha wanne. Kwa sababu kwamba Kajala dada na kaka Kajala dada na kakangu Harmonize anasema mnazidi kupiga mwingi sana, ila mimi naomba mfanye mchakato angalau mzee mtoto na Paula apate mdogo wake jamani. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja nikiweza kupata mlicholishana haki walai napenda sana nawapenda mno. Kwa sababu kwamba Kajala kuweni pamoja daima, mmetufundisha maana ya upendo wa kweli daima, hauangalii mabaya wala mazuri, ila unaangalia wapi kwa kuelekea. Kwa sababu kwamba Kajala mapacha nini yao yao jeshi. Mwingine pia akaja akasema Kajala Masanja na Mungu awazidishie mlicho nacho, awajali ya penzi lenu lidumu na uzazi wenu kwamba na uzazi wenye kumpendeza yeye na walimwengu kiujumla. Anasema nyie ni kioo sahihi kwetu na endeleeni kung'aa hivyo hivyo, wazidi kuumia wasiopenda penzi lenu. Mwingine akaja akasema pia kwamba Kajala Masanja nakupenda sana, mmetisha bonge la ngoma, anaga kazi mbovu Harmonize. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja baada ya muda kadhaa utaanza kusema ulirogwa. Kwa sababu kwamba Kajala nadhani hii comment yako wifi ingekuwa ya kwanza hapo juu. Unafeli wapi lakini? Kwa sababu kwamba Kajala Masanja naomba kwani una mimba? Anasema kwamba si ulituambia huwezi tuliambiwa hawezi kuzalisha huyo, na wewe huna kizazi cha kubeba tena mimba, ndio maana umebaki na Paula hadi leo. Mwingine pia akaja akasema Kajala yani design nitasherehekea huku Kenya, wewe acha tu, Mungu akawajalie na wapenda sana ise mpate mtoto. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja asante sana dada yangu na kupenda kwa kumpenda huyu kijana barubaru. Haya bwana, ni baadhi ya komenti za watu ambao wamekuja kukomenti. Weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.